Yako imetepeta, ukiingiza haifiti, imelegea, kikonyo kimekuwa kama ulimi wa mamba mzee, ndefu nene, fupi nyembamba, we twende kazi. Kila mwanaume akiingiza, oh, mbona sifikishi? Atakufikishaje? Kwa mfano papa limeshakomaa, hata uingize mwiko wa pilau sikii kitu.
Jamani ni kungwi dume alo jomoni mumone ah, kiboko magume gume ya mapenzi oh, kungwi dume.
Utajifunza mengi, si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kungwi huyo, kungwi huyo.
Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Kungwi Dume? Karibu katika kipindi chako pendwa cha Kungwi Dume uweze kujifunza mambo mengi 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 sana kupitia kipindi hiki. Najua nitakung'ata sikio, lakini pia nitakudadavulia zile changamoto ambazo wewe zinakukumba ama zinakusibu kwa namna moja ama nyingine na hukupata ufumbuzi. Kama kawaida yangu, Kungwi Dume sifichagi kitu, waga nafunguka. Hivyo kama una swali lolote, komenti hapo chini, nami kipindi kijacho nitakuja kujibu komenti yako. Lakini pia siku ya leo nitajibu maswali ya baadhi, hasa yale maswali muhimu muhimu. Lakini kwa wewe ambaye sijajibu swali lako, tafadhali niwie radhi, kwa sababu maswali ni mengi na wenye changamoto ni wengi, na ndio maana huwaga na shauri watu wajiunge kwenye group langu, kwa sababu unajua nikielezea kitu ama nikifundisha darasa langu, basi watu wengi wanapata kwa wakati mmoja na ni rahisi kutatua changamoto ya kwako wewe kwa uharaka zaidi, kwa sababu nikitatua kwenye group basi na wengine wanajifunza kupitia changamoto yako. Karibu sana.
Jamani ni kungwi dume alo jomoni mumone ah, kiboko magume gume ya mapenzi oh, kungwi dume, kungwi dume oh, ah. Kungwi dume, kungwi dume, kungwi dume, kungwi.
Haya, sasa tuanze na kujibu maswali ya watu. Ehe, maswali ni mengi hatari, na hivi nilivyokuwa kimya siku kadhaa, maswali ni mengi. Haya, huyu anasema kaka samahani, mimi mwanaume wangu ni malaya sana, unanishauri nini? Haya, kuna tofauti kati ya mwanaume malaya na mwanaume ambaye anapenda kuonekana kama malaya. Mwanaume malaya hufanya malaya kimya kimya, akigundua kudhalilishi, ataomba msamaha hata kama ni wa uongo. Na kuna yule anayependa kuonekana malaya, yeye kikubwa kwake ni muonekano. Mara nyingi mwanaume kama huyu anapenda kunyanyasa, na kubwa zaidi kabisa anapenda kudhalilisha. Mara nyingi anakuwa na kitu ambacho kinamfanya hajiamini. Inaweza kuwa labda kipato au hajiamini kitandani, labda malezi aliyopitia amenyanyasika sana akiwa mdogo, pengine kuna mwanamke alimuumiza sana, au kitu kingine chochote kile ambacho hataki watu wakijue kama anacho. Ukiona mwanaume anachepuka lakini anahakikisha kuwa unajua anapenda kudhalilisha sana, huku kila wakati anakuambia kama vipi ondoka au bora tuachane, mara nyingi ni mtu ambaye hajiamini. Inaweza kuwa ni sababu ya malezi na vitu vingine vingi ambavyo vinamchanganya. Kwa hiyo dada yangu uliomba ushauri, mimi nakushauri kwamba badala ya kulalamika na kulia, jifunze kupuuza, acha kujichukia na jifunze kujipenda. Mwanaume namna hii, jinsi unavyozidi kulia na kulalamika ndio jinsi anavyojisikia raha. Kwake kinachompa raha sio kuchepuka, bali jinsi unavyohangaika na simu zake, mara ulie, mara wapigiwa na wake zake. Hicho ndio kinachomfurahisha kwake. Kwa hiyo fanya mambo yako kimya kimya, mpotezee, acha kulalamika tena, acha kuzungumza zungumza tena. Yaani aone sasa yote anayoyafanya ni kama vile anajifanyia yeye mwenyewe, hakufanyii wewe. Haya, tuende kwenye swali lingine. Anasema, je, ni sahihi kufanya tendo la ndoa wakati wa hedhi? He, he. Swali zuri. Haya, kufanya mapenzi na msichana au mwanamke aliye katika siku zake, anamaanisha hedhi, ni hatari sana. Kuna madhara mengi sana sana sana, ndugu zangu. Kuna magonjwa mengi sana unaweza ukajitafutia, ama madhara makubwa sana unaweza kujitafutia. Na moja madhara naweza nikasema ni kupata maambukizi katika njia ya mkojo hadi kwenye kibofu.
Maambukizi katika tezi dume, hii inaweza kuathiri katika mfumo wa uzazi wa mwanaume. Kuziba kwa njia ya mkojo, utasa au ugumba, ulegevu wa misuli ya ume na upungufu wa nguvu za kiume, na pia athari mbaya ya kisaikolojia kwa kuwa unafanya tendo katika mazingira machafu, hali itakayokupelekea kutokufurahia tendo kutokana na hali ya umajiumaji au harufu kali na mbaya, na hivyo kuona kuwa mwanamke ni mchafu. Pia hali hii ikizidi inaweza kuathiri hata ufanyaji wa tendo katika siku za kawaida, sio za hedhi tu. Yaani zinaweza zikawa zinakuathiri. Huwezi kujua sasa hivi wala kuona, lakini unavyoendelea kufanya mara kwa mara ndio changamoto unaweza kuja kuiona hapo kwa baadaye. Lakini pia kuna madhara kwa mwanamke, kupatwa na maambukizi viungo vya ndani ya uzazi kama vile shingo ya uzazi, mirija ya uzazi. Kwa ujumla wake anaweza kuwa na tatizo la PID. Nafikiri PID wengi tunaifahamu, tatizo ambalo linaweza kuathiri mfumo wako wa uzazi. Maumivu makali ya tumbo, hasa kwa wale wanaopatwa na maumivu wakati wa hedhi. Utokaji wa damu unaweza kuongezeka kuliko vile ambavyo vinavyotoka katika siku za kawaida. Kuwa tasa au gumba, kuvimba kwa kuta za ndani za uke, kwa kuwa wakati wa hedhi zenyewe huwa tayari zimevimba au hutanuka. Hali hii pia itamsababishia maumivu kwenye uke wakati wa tendo la ndoa. Kuna athari mbaya ya kisaikolojia. Mwanamke atahisi kuwa mumewe au mpenzi wake hamjali wala hampendi, bali anajali hisia zake za kingono na kwamba yeye anakuwa ni mtu wa kingonongono tu. Pia kuona kama vile mumewe au mpenzi wake hajali afya yake pamoja na maumivu anayopitia, lakini bado huyu mume au mpenzi wake anataka tendo la ndoa tu. Kwa hivyo nakushauri, jali afya mwenza wako na yako pia, vumilia, acha hedhi ipite, zuia hisia zako za kingono, tengeneza msisimko wakati wa tendo la ndoa bila madhara. Lakini vile vile nakumbuka nilishawahi kufundisha hapa ni namna gani unaweza kumaliza hisia za mwenza wako hasa ukiwa kwenye siku zako, ukiwa kwenye period. Nilifundishaga nakumbuka, nisingependa nirudie. Anyway, ngoja sasa tuangalie swali lingine. Kungwi, mimi huwa natokwa na hewa ya uchafu ukeni kwenye K. Ukisema ukeni si ndo kwenye K hapo hapo au ukeni ni kitu kingine jamani. Anyway, na jamani, hili ni tatizo linalowakumba wanawake wengi sana, tena sana, na wanashindwa wafanye nini kulitatua, na pia wengi wao hawajui ni kitu gani kinasababisha hali hiyo. Nakumbuka nilishalielezea hili na nikatoa ufafanuzi na namna gani unaweza kulitatua kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa vipindi vyangu. Ila acha nilijibu pia ama nilitatue kwa mara nyingine kwa faida pia ya watu wengine. Kiukweli hali hii inakosesha raha na kutokujiamini kabisa. Muda mwingine utamani hata kukutana na yule mtu wako ama mwenza wako, lakini hali hii mnaisababisha nyinyi wenyewe wanawake. Wali wangu, kuna wanawake ni wavivu. Yaani nikisema wavivu ni wavivu kweli. Yaani inapelekea sasa mtu anashindwa kujua ni nini afanye kwa wakati huu, ni kitu gani anatakiwa kufanya kwa wakati huu. Haya, mtajua wenyewe. Ngoja sasa nieleze sababu ama chanzo inakuwa ni nini mpaka kufikia unatokwa na hewa ya uchafu huo. Kwanza, kuto kujisafisha kei yako vizuri. Wale wanawake wote wasiojua kusafisha kei zao vizuri, tatizo hili lazima likupate. Kwa hali hii basi, kei yako inatakiwa kusafishwa vizuri na kwa makini. Pia unatakiwa kuhakikisha baada ya kusafisha, chukua kitaulo chako maalum kwa ajili ya kusafisha kei yako. Sio uchukue kanga yako ulioshindia kwenye mavumbi siku nzima unaenda kujifutia baada ya kuoga. Koma. Tena mkome. Mpo eh? Hili swala la kusafisha kei nimeshafundisha mara nyingi tu. Kwa hiyo sina haja tena kufundisha hapa namna gani unaweza kusafisha kei yako. Unaweza kufuatilia vipindi vyangu vya nyuma. Haya. Kitu kingine, utumiaji wa maji ya moto. Ukiwa unapenda kusafisha kei yako kwa kutumia maji ya moto, tatizo hili lazima likukumbe. Maana maji ya moto hulegeza uke na kufanya kuwa unatoa hewa chafu wakati wa kufanya mapenzi hata baada ya kufanya. Mpo eh? Sasa kei yako unatakiwa uisafishe kwa maji baridi. Tena ni mazuri, yanasaidia kubana misuli ya kei yako pamoja na kuwalinda bakteria ambao ni walinzi wa uke kwa ujumla. Huko ukeni huko kuna bakteria ambao sio wabaya bali wanalinda uke wako. Kwa hiyo pendelea sana kutumia maji ya baridi, tena yale maji ambayo umeyatoa kwenye friji kama unayo, lakini sio lazima sana. Kinachomata ni maji baridi tu. Sio uchukue maji ya moto ujitandike huko kwenye uke wako, utaharibu uke wako, utalegeza uke wako. Mwisho wa siku mwanaume anayesuuza lungu tepe tepe, anaingiza tena anasuuza lungu tepe tepe, Hakuna kitu zaidi ya kuwa imetepeta. Ndio maana sasa unakuta kila akifanya wewe husikii chochote, alafu mwanaume anaona kabisa mbona kama haifit. Lakini kuna utofauti wale wanawake ambao wana watoto si chini ya 4 au 5, kei zao unakuta ziko smart tu, ziko vizuri, yani kama vile hajawahi kuzaa. Alafu wewe ambaye hukubahatika hata kupata mtoto, kei yako imetepeta, ukiingiza haifiti, imelegea, kikonyo kimekuwa kama ulimi wa mamba mzee, ndefu nene fupi nyembamba, wewe twende kazi. Kila mwanaume akiingiza, oh, mbona sifikishi? Atakufikishaje? Kwa mfano papa limeshakomaa, hata uingize mwiko wa pilau sikii kitu. Na idadi ya wafuasi wa Kinjikitile walioingiza pangoni kwako ni zaidi ya 90 mpaka leo. Ukijumlisha na mavyuma ya kutolea mimba ambazo umeshashusha, basi kikonyo kimeshakuwa kama ulimi wa mamba mzee, ndefu nene, fupi nyembamba, zote twende kazi. Halafu leo unashangaa kwa nini kila mwanaume anayejaribu kutulia naye nifikishi. Atakufikishaje? Kwa mfano papa limeshakomaa, hata ingize mwiko wa pilau sikii kitu. Etio bibi, usimalize kwanza, sijakojoa bado. Unataka kukojoa? Kunywa maji mengi mwewe. Waacheni hizo tabia dada zangu. Haya, kingine jamani, kulegea kwa misuli ya kei. Nifunguke. Anyway, acha niache tu niendelee. Swala lingine ni ulalaji na shahawa ukeni. Kwa wale wanawake wasiojisafisha ukeni baada ya kutoka kupekechwa, hali hii lazima ikukute. Kwa hiyo dada zangu, wali wangu, hamtakiwi kulala na shahawa ndani ya uke. Kwanza unalegeza kei yako na inapoteza joto joto la asili la kei. Vile vile kulala na shahawa bila kunawa kunasababisha kei yako kutoa harufu mbaya. Yaani sasa unakuta ile ukiingia geto kama kafa panya, zitamnukia zidi kuonekana waovyo. Ukiingia na geto utasema kafa panya.
Panya tena.
Unatakiwa usafi pindi unapomaliza tendo la ndoa. Unapomaliza kufanya tendo la ndoa ama kupekechwa na mtu wako ama mumeo, ya kwanza ni kumfuta mume wako na wewe ujifute. Nakumbuka ni kwenye Kungwi Dume sehemu ya 26 nimeelezea pale ni vifaa gani unatakiwa uwe navyo kabla ya kufanya tendo na baada kabla kufanya tendo na unapomaliza kufanya tendo, ni vifaa gani unatakiwa uwe navyo ili wakati wa kuanza uvitumie na wakati unapomaliza kufanya uvitumie. Kwa hiyo hutakiwi wewe kujijali mwenyewe, unatakiwa na mumeo pia umjali. Nenda bafuni, ikibidi muoge. Sio ukimaliza unageukia upande wa pili unakoroma huku shawa zipo kwenye kei yako, haipendezi. Uke utapoa na kutepeta. Mpo eh? Mi waga sifichagi, nasema nafunguka. Kama ndo mara ya kwanza unanifuatilia, nifuatilie kuanzia Kungwi Dume sehemu ya kwanza, utajua mi ni mtu wa namna gani. Haya, ukifika bafuni, chuchumaa kwa muda kuruhusu shawa zako zitoke kwa urahisi. Jikamue kidogo ili shawa zitoke vizuri tu. Kisha osha kei yako kwa maji mengi, usitumie sabuni, osha na maji ya baridi, kisha jifute vizuri kwa kitaulo ambacho kimekuwa kisafi hivi ili kei yako ibaki kavu. Kusafisha nimeshafundisha jamani, msiniulize kusafisha, maana hapo kuna wengine naona kabisa wanatamani kuniuliza unasafishaje, hilo mimi sijui. Haya, kwa kufanya hivyo kila unapomaliza kufanya tendo la ndoa huwezi pata tatizo la kujamba uke, maana kuna ule uke ambao ukifanya tu changamoto kama hii mwali wangu huwezi kuipata. Haya jamani, tunaendelea na maswali ni mengi, sijui niingie kwenye topic ya leo. Anyway guys, tupate matangazo kwa ufupi alafu tutarudi tena.
Jamani ni kungwi dume alo jomoni mumone ah, kiboko magome gome ya mapenzi oh, kungwi dume, kungwi dume oh, ah. Kungwi dume, kungwi dume, kungwi dume, kungwi.
Pole sana. Umemtumia mtu message lakini hajakujibu. Message imepokelewa lakini hajajihangaisha kujibu. Ukaamua kuiweka simu pembeni kuendelea na mambo mengine. Baadaye unarudi bado unaona kimya hajakujibu. Lakini ukimtazama WhatsApp yuko online busy akichati na kubadili DP pamoja na status. Unabaki kujiuliza, anachati na nani mpaka sizione message zako na kuzijibu?
Unabaki kuendelea kujiuliza, umemkosea nini? Unaanza kujiambia kuwa labda amekuchoka. Inauma sana kupuuzwa na mtu mpendaye kwa moyo wote, lakini unajua kuwa kuna uwezekano naye anapitia kipindi kigumu kama hicho. Sawa, anaweza akakwambia anakupenda au amekumisi, lakini anaye mtu mwingine ambaye anampenda haswa. Unavyohangaika kumpigia, kumtumia message na asizijibu, naye anaweza akawa anafanyiwa hivyo hivyo na mpendaye. Anamtumia message, anampigia, lakini naye simu zake hazipokelewi kama wewe. Naye anapitia mazingira magumu kama wewe. Kufikia hatua hii unafikiri kukata tamaa juu ya huyo mtu, lakini inakuwa sio rahisi. Unafikiria kumwacha huyo mtu, kumblock WhatsApp au kumunfollow kwenye mitandao yote ya kijamii, lakini bado unaona moyo wako bado unampenda na una matumaini ipo siku atarudi. Kila muda unapotaka kuchukua simu yako, naomba Mungu ukute meseji yake, lakini ukishika tu simu yako unakutana na mameseji ya mitandao yakikukumbusha kulipa deni lao uliokopa kwa ajili ya muda maongezi, tena ulikopa kwa ajili yake. Da, inauma sana kumpenda mtu asiyekupenda. Unajikuta unaichukia simu yako na unamchukia kila mtu anayekuongelesha. Unatamani uipasue simu vipande vipande, lakini wapi? Dada yangu, kwa nini ifikie hatua hiyo? Kwa hali kama hiyo inaonyesha kabisa wewe hupendwi. Kwa nini upoteze muda wako kumpenda mtu asiyekupenda? Katika maisha yako usilazimisha kumbembeleza mtu kupindukia kama umemtumia message, umempigia, umemtafuta, umefanya kila kilicho ndani ya uwezo wako kuonyesha kiasi gani unamthamini, lakini bado unaendelea kuzipuuza juhudi zako unazomuonyesha kwake. Dada yangu, usimlazimishe akupende. Wewe sio mzee kiasi kwamba huwezi kumpata mtu mwingine. Usijipe stress kwa asiyekupenda. Kuwa na ujasiri wa kumwacha aende na wewe nenda na maisha yako. Hata iwe vipi, maisha lazima yaendelee. Achana naye, jiondoke zako. Kwa binadamu wa sasa lazima ujifunze kipi kinahitaji kuvumilia na kipi kinahitaji ukisahau. Tofauti na hapo utajikuta unapoteza muda wako bure, maana binadamu wa sasa hawana kumbukumbu. Wewe sio wa kwanza kuumizwa na wala sio wa mwisho. Maisha yataendelea tu. Kikubwa kuwa na subira na Mungu atakufungulia milango ya riziki.
Jamani, ni kungwi dume alo, jomoni mumone, ah, kiboko magume gume ya mapenzi. Oh, kungwi dume, kungwi dume, oh, ah. Kungwi dume, kungwi dume, kungwi dume, kungwi.
Naam, tumerejea tena sasa. Maswali ni mengi, ngoja niangalie swali la umuhimu la mwisho niweze kulijibu. Wote. Naona kuna baadhi ya maswali kadhaa ni kuhusiana na ute. Ute nilishaelezaga jamani, kwa wale wenye changamoto za ute, fuatilia video za nyuma. Kaka, mimi ute wangu wa kiutofauti sielewi ni Anyway, guys, ngoja nidadavue ili swala la ute. Amesema ute wake ni utofauti, sijui mimi mwenyewe sijamuelewa. Ila kwa faida ya wengine pia acha nidadavue, alafu utaniambia wewe upo kwenye kundi lipi na utaniambia una changamoto ipi ya ute, kwa wale wote wenye changamoto kuhusiana na ute. Kikawaida hali ya ute imegawanyika katika makundi mawili. Mnielewe na mnisikize kwa makini. Imegawanyika katika makundi makuu mawili. La kwanza ni kutokwa na ute ambao ni hali ya kawaida ya mwili, yaani ute ambao hausababishwi na matatizo ya kiafya, bali unasababishwa na mabadiliko ya kimwili. Nikizungumzia ute ambao unatokana na mabadiliko ya kimwili, pia umegawanyika katika makundi. Unaelewa? Ya kwanza naweza nikasema ni ule ute ambao unatolewa wakati wa mwanamke anapokuwa na mimba. Ute huu ni mweupe, unakuwa clear kabisa na huwa hauwashwi wala hautoi harufu ya aina yoyote. Pia kuna ute ambao unatolewa wakati wa kupevushwa kwa yai. Huu huwa ni mzito kidogo na unakuwa kama hali ya kujivuta hivi. Ute huu hutoka kwa siku 2 tu, ingawa kuna baadhi ya wanawake wengine unakuta ute huu unatoka mpaka siku 4 alafu unakata. Ute huu ni mweupe pia hauwashwi. Na kuna ute ambao unaotoka kwa hali ya kawaida mabadiliko ya kimwili. Ute huu huwa unamaanisha kuwa mama yuko vizuri kiafya.
Ute huu huwa ni mweupe clear kabisa na huwa mzito sana, na wakati mwingine unatoka madonge mabonge hivi na baadaye huacha. Ute huu wala huwa huwashi hata kidogo na wala hauna harufu yoyote ile mbaya. Na kuna ute ambao unatoka kwa sababu ya kupungua kwa homoni za kike. Huu huwa uko clear kabisa na huwa hauwashwi. Na kuna ute ambao unatokana wakati wa mwanamke anapomaliza hedhi, huwa hauwashwi pia. Mpo wali wangu. Kundi lingine sasa huwa ni ute ambao unatoka kwa sababu ya magonjwa mbalimbali. Ute huu umegawanyika katika makundi mbalimbali pia. Kuna ule ute ambao unatoka kwa sababu ya mfumo wa uzazi huathiriwa na fungus. Ute huu huwa ni mweupe na pia unakuwa unawashwa sana. Muda mwingi ute huu hauna harufu. Kuna ute ambao unatoka kwa sababu ya mfumo wa uzazi kuathiriwa na bakteria. Huu ute unakuwa unatoa harufu kama shombo ya samaki hivi na pia unakuwa na rangi kama ya kijivu hivi. Mara nyingi mfumo wa uzazi huathiriwa na bakteria, inakuwa ni rahisi pia kuathiriwa na fungus. Hivyo unakuta wanawake wengi wana matatizo yote mara moja. Sasa kuna ute ambao unasababishwa na kuathiriwa kwa mfumo wa uzazi na magonjwa ya zinaa. Huu huwa na rangi ya kijani au rangi ya njano, inategemea na aina ya ugonjwa wa zinaa. Kama ni kisonono, huwa ni ule ute ambao rangi ya njano. Kama ni chlamydia, huwa na rangi ya kijani. Ute unaosababishwa na mlango wa uzazi au uke kutoa damu, huu ute huwa na rangi ya pinki na pia hutoka wakati ambapo mwanamke ametoka kufanya tendo la ndoa, anapopata mchubuko ukeni au kwenye shingo wa kizazi. Na kuna ute ambao unasababishwa na uvimbe kwenye mji wa mimba au kansa ya shingo ya kizazi. Huu huwa na rangi nyekundu na mara nyingi huambatana na maumivu ya kiuno pamoja na kukondeana endapo mama atakuwa anaumwa kansa. Nafikiri kwa wale ambao walikuwa wanauliza masuala ya ute, nimejaribu kuelezea katika makundi hapo. Unaweza ukaniambia sasa upo kwenye kundi lipi? Maana mtu ameuliza swali sijaelewa yeye ute ni nini, kwamba changamoto yake ni ipi? Unawashwa, unatoa harufu au la? Haya jamani, maswali ni mengi, mtanisamehe, siwezi kujibu yote kwa pamoja. Sasa niingie kwenye topiki yangu husika. Na topiki yangu ya leo nataka kuelezea madhara ya kujichua punyeto kwa wanawake. Kuna punyeto kwa wanaume na kuna punyeto kwa wanawake. Mara nyingi wanawake ambao wanafanya kazi nje ya nchi, hususan Omani, Saudi Arabia, sijui wapi huko, ambao wakienda uwaga wanakuwaga kama vile wako wapweke. Mara nyingi wanakuwaga wako peke yao, huwaga na changamoto sana ya kutoshiriki tendo la ndoa. Inapelekea hatua ya kwamba ana hamu ya kufanya tendo la ndoa, lakini sasa hana namna zaidi ya kujichua ama ya kupiga punyeto. Unakuta wengine wanatumia yale mabomba gani yale, ni mabomba fulani hivi ambapo kibinya maji yanatoka kwa kasi yale, nafikiri mtakuwa mnayajua kwenye hoteli lodge mara nyingi yanakuwepo. Baadhi ya wanawake unakuta wanatumia yale kwa ajili ya kujichua, wengine unakuta wanajiingiza vitu, wengine wanajiingiza vidole vyao, kitu ambacho sio kizuri, hakipendezi. Sasa nizungumzie kwenye upande wa madhara au changamoto ambayo unaweza kukutana nayo, sio kwa sasa hivi, hata kwa baadaye wakati unalifanya hili tendo ama wakati unapiga punyeto ama unajichua. Ya kwanza naweza nikasema ni kukosa hamu ya tendo la ndoa. Kujichua ni kitendo kinachohusisha ubongo na homoni katika mwili. Unapofanya kitendo kama hiki, sehemu zako za siri zitapata sugu ambayo itapelekea ukose hamu na radha hata pindi unapokuwa na mwenza wako. Pia unaweza kujisababishia maradhi, magonjwa sugu kama UTI na fungus yamekuwa sugu, yani hayaponi kwa watu wanaojichua, na hii inatokana na usafi wa vitu unavyotumia katika kujichua na ulaini wa sehemu za siri. Sehemu za siri ni laini sana, yani sana sana sana, kimsingi ambapo wewe unaweza ukaingiza kidole, lakini kucha tu ikikwangua unaweza kujikuta unachubuka kama vile umejitonesha kwa ile hali ambayo unaisikia huko chini. Kingine ni kansa ya shingo ya uzazi. Kuna baadhi ya wanawake hutumia sijui ndizi, vifaa vya plastiki au chochote kuingiza sehemu za siri wakati wa kufanya tendo hili. Hii ni hatari kubwa, kwa maana inaweza kupelekea kupata kansa katika vyanzo vya uzazi.
Kwa hiyo nawashauri dada zangu ambao mpo nje mnapambana na maisha, una hamu zako, ni heri kutotumia vitu ambavyo vinaweza kukusababishia matatizo hapo baadaye. Na changamoto nyingine ni kushindwa kupata mimba. Kama utakuwa umefanya kitendo hiki kwa muda mrefu, kumbuka sehemu zako za siri zitakuwa na sugu, na pia utakosa ule uteute wa uzazi unaotumika kusafirisha mbegu za kiume hadi kwenye mji wa mimba. Ukifika kiwango hiki, sahau kupata mtoto. Na ndio maana unakuta baadhi ya wanawake wengine ni wagumba, lakini yawezekana si kwa sababu ugumba ukifanya hili tendo, ugumba unatokana njia nyingi. Mwingine ni hakubahatika tu, ni maisha yake, Mungu kamjalia kwamba hawezi kupata mtoto. Haina maana kwamba wewe una ugumba kwa sababu ulikuwa unafanya hiki kitendo. Hapana. Kuna wanawake wengine hawafanyi hiki kitendo lakini ni wagumba ama hawawezi kushika mimba, kwa hiyo itachukua muda mrefu kushika mimba. Haya. Unaweza ukapata pia maumivu makali wakati wa tendo. Hii inatokana na kufa kwa tezi zinazohusika kuzalisha uteute pale ukeni. Kufa kwa tezi hizi kutafanya sehemu zako ya siri iwe kavu, na ukavu huu sasa ndio unapelekea maumivu makali pindi unapofanya tendo la ndoa kutokana na mchubuko mkali unaotengenezwa kwa kukosa ute wa kutosha. Na ndio maana sometimes tunashauri kama ute una tumia nini, bamia kutengeneza ute. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukatumia ukatengeneza ute kwa wale ambao wana changamoto ya kukatika kwa ute, hasa wakati wa kufanya lile tendo ama baada ya kumaliza kufanya lile tendo wanashindwa kuendelea tena kwa sababu ya kuwa mkavu ukeni. Kingine ni maambukizi ya HIV. Mtu aliyeathirika na punyeto ni rahisi sana kupata maambukizi ya ukimwi pindi akikutana na mwathirika. Hii ni kwa sababu uke wake unakuwa hauna ute, hivyo msuguano ni mkubwa wakati wa tendo la ndoa. Hii itamfanya apate virusi mapema, na tunajua virusi vinatokana na michubuko. Kwa ukichubuka na mimi nikichubuka, kama mmoja ameathirika, ina maana ni rahisi sana kupata maambukizi kwa sababu ya ile michubuko. I hope tuko pamoja. Haya. Kingine ni kutovutiwa na wanaume. Kuna tafiti nilizifanya tu nikaja kujua kuwa mwanamke anayejichua anavutiwa mara chache sana na wanaume, na wakati mwingine havutiwi kabisa. Hii ni kwa sababu hana alternative ya kushughulikia hisia zake. Kwa hiyo ni mara nyingi wanawake ambao wanajichua huwaga, yani mwanaume sio kivile, na sometimes unaweza kuta hana mpango nao, yani anaamini kwamba mwanaume hamfikishi kama yeye anavyojifikisha yeye mwenyewe. Kingine ni kupata mapepo yanayoambukizwa kupitia ngono. Yaani tunazungumzia sex transmitted demons. Mapepo haya yakimvaa mtu yanamfanya awe mtumwa wa kujichua kwa muda mrefu. Anakuwa anamilikiwa na haya, na hata muda mwingine ikitokea akaolewa, ndoa yake huweza kuingiwa na mitafaruku kwa sababu ya haya mapepo. Kwa hiyo ndugu zanguni, niishie hapa. Nafikiri tukutane wakati mwingine, pengine naweza nikaelezea namna gani ambavyo naweza kutoka kwenye hiyo hali ya kujichua mpaka kuwa normal tu kawaida, na hisia zako zikarudi kutamani uingiliwe na mwanaume. Niwatakie siku njema, niwatakie majukumu mema, nawapenda sana. Msisahau kusubscribe, share hii video kwa wengine na wapate elimu, mwalike rafiki yako pia naye apate elimu. Bye bye, tukutane wakati mwingine.
Jamani, ni kungwi dume alo, jomoni mumone, ah, kiboko magome gome ya mapenzi. Oh, kungwi dume.
Utajifunza mengi, si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo,